Moja ya marais Samia Suluhu wa Tanzania, Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Salva Kiir wa Sudan Kusini, Paul Kagame wa Rwanda, Yoweri Museveni wa Uganda na Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Ruto amesema DRC wana fursa adimu ya kuchukua uongozi wa nchi hiyo. Nikinukuu, imefikia wakati wa dunia kuitambua kuwa rasilimali za DRC ni za wananchi wa DRC, na hilo tamaa la ulimwengu la rasilimali lazima liimarishe ustawi wao na sio kuwasababishia madhubuti. Mwisho wa nukuu. Mkutano huo unakuja wiki mbili baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoa wito kwa pande zote mbili nchini DRC kusitisha vita, kuheshimu sheria ya kimataifa na kuhakikisha usalama wa taifa na usalama wa raia. Vita nchini Kongo vimekithiri huku mwezi jana watu kadhaa wakiaga dunia, wengine wakiachwa na majeraha baada ya shambulio la kigaidi kufanyika katika kanisa moja wakati wa ibada. Katibu mkuu wa EAC Daktari Mathuki alilaani shambulio hilo akiliita ni kitendo cha uoga. Amesema EAC imejitahidi kurejesha amani mashariki mwa DRC na imepeleka msaada wake katika kutafuta suluhu la muda mrefu. Juhudi za kurejesha amani katika nchi hiyo ya kidemokrasia ya Kongo zimeongezeka kila kuchao. Mwaka jana Novemba, Kenya ilipeleka wanajeshi nchini DRC kusaidia kurejesha amani. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta, ambaye pia anahudumu kama kiongozi wa mkutano wa kurejesha amani, amekuwa mstari wa mbele akiongoza mazungumzo ya amani. Nchi ya demokrasia ya Kongo aidha inaendelea kuwashtumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 ambao wanalaumiwa kwa ukosefu wa usalama nchini DRC. Rwanda kwa upande wake imekanusha mara nyingi tuhuma hizo. Edgar Wabwire, LOOKUP TV, Nairobi.